Asante sana. Hii ni Base Asubuhi ndani ya Base Radio, station nambari 1 ya hapo online. Yes, na wewe msikilizaji ama mtazamaji kwa sasa ukitaka kujua Base Radio ni nini, ingia pale kwa Google Play Store na App Store, download application yetu kwa uzuri kabisa, alafu install kwa simu yako, then from there utakuwa unajua Base Radio ni nini, kwa sababu vipindi vitakuwa vimepangika mbele yako, vipindi vya burudani, mafundisho mbili tatu hivi, tukisonga mbele kama sisi mayouth. Na ndani ya studio issue yetu ni kuhusiana na houseboy stroke shamba boy, jinsi ambavyo inafaa tukae nao hawa jamaa mtaani, because most of the time unajua media huwa inaongelelea tu vitu kubwa kubwa. Saa hii inaongelelea siasa, inaongelelea economy, inaongelelea vitu kubwa kubwa. So sisi tumeamua ku narrow down tu huyo shamba boy, na tume narrow down because last week we were speaking about I think it's just this week, eh?
It was this week on Monday.
This week on Monday we were speaking about a house girl, how to stay with a house girl, vile inafaa umutunze, ukae naye ndio pia akutunzie watoto na akutunzie pia bwana na bibi. So niliona wanaume wengi walisema pia represent mtoto wa kiume. So nikasema lazima tutapiga hiyo shughuli siku ya leo tuhakikisha kwamba mtoto wa kiume ameweza kuwakilishwa vizuri ndani ya nyumba. So swali letu ni vipi ambavyo inafaa tukae na huyo houseboy ama house manager. Yes, houseboy, house manager ama shamba boy.
Shamba boy.
Yes. Ni mtu mmoja tu because mi nilikuwa napiga zote kwa mpigo na huo mshahara mmoja tu. So tunafaa tukae nao aje? Na kwa studio niko na Sharon Kigunzu kama kawaida, alafu pia niko na msanii fulani nimeona akuje ndio tuweze kujumuika naye, alafu mwisho mwisho tutakuwa tunacheza nyimbo zake ndio tujue yeye huimba aje mziki wake na ni vipi tunaweza msupport. So ningependa kuanzia on my left. Kindly ambia watu kule nje unajulikana kama nani?
Mi naitwa Hussey Lee.
Kidogo tu.
Naitwa Hussey Lee. Hiyo ndio jina yangu ya muziki. Yeah.
Rudia tena.
Naitwa Hussey Lee. Hiyo ndio jina ya muziki.
Oh, sawa.
Yeah.
Asante kabisa. Hussey Lee, unatoka maeneo gani?
Natoka Cherang'any.
Oh, Cherang'any.
Yeah.
We, si huko ni mbali sana. Huko sasa huwa mnafunga safari.
Huko ni safari sana. Yeah.
Mnatumia pesa ngapi kutoka hapa kwa matatu kufika huko?
Huwa ina vary, inategemea ni msimu mgani.
Sema tu za saa hii.
Saa hii tuseme mi kufika nyumbani natumia 1,000.
Oh, 1,000 ni karibu.
Ni pesa, lakini pesa.
Karibu. Karibu watu wa Kitengela hapa wanafunga safari wanatumia karibu 1,200, 2,500 watu wa Kitengela.
Kweli.
Wewe unajua Kitengela wewe? Kitengela unatoka Nairobi County, unapita Machakos County, unapita nini? Rift Valley.
Kitengela ni Machakos.
Ndio uingie Kajiado.
Ni Kajiado.
Ndio uingie Kajiado sasa Kitengela. Imagine unapita hizo kaunti tatu.
Ndio ufike.
Ai.
Ni mbali kweli.
Asante sana. So wewe hufanya shughuli gani?
Mi huimba. Mi ni mwanamuziki.
Yes.
Good music.
Okay.
Yeah.
Kama tu mwenzako Damian.
Kabisa.
Asante sana.
Nashukuru.
Ehe, sasa Sharon Kigunzu.
Yes, please.
Sema kitu, sema kitu watu wakujue, wale macrush wako waseme oops.
Crush nimeingia bana. Your favorite chocolate chick fiancé Empress mwenye anani crush aseme haraka haraka. Tufunge hizi maneno.
Mimi tangu nione Probox imelimana na lori ya kubeba mkate alafu zika crash zote. Ah, sipendangi mambo ya kucrashiana.
Oh, that is a crush yard.
Sasa Hussey Lee, we unajua houseboy?
Yeah. Yeah. Mwenyewe nimewahi kuwa.
Okay.
Umewahi kuwa houseboy pia?
Si kwa house boy lakini nimekuwa nikichunga ng'ombe.
Shamba boy.
Huyo ni tunamjumuisha kwa mashamba boy. So ulikuwa unachunga wapi ng'ombe na ni kwa nini uliamua ukaenda kuchunga ng'ombe?
Unajua mi natoka kwa familia maskini. So nikiwa pale darasa la sita nilipungukiwa na, unajua sisi tulikuwa lazima ujinunulie sare. Lazima utafute pesa ya sare, hiyo ikuwa kwa mzazi. So nikaona nitafanya aje. So ilibidi nitafute kazi. Na venye nilitafuta kazi nikapata mtu alikuwa anataka achungiwe ng'ombe. So nikachukua hiyo nafasi, nikachunga ng'ombe na namshukuru sana juu alinipokea vizuri, tulikaa naye vizuri. So mfanyikazi ama huyo shamba boy inafaa achungwe juu unajua ndiye anaona vitu zako, yeye ndiye ana take care of everything about yenye umesaidiwa yani. Na pengine ukimkwaza anaweza fanya makosa ama anaweza fanya hata kwa mfano kama mimi ningekuwa na chuki pengine ningeweza hata niache hiyo ng'ombe ipotee. So inafaa achungwe na apewe heshima kama watoto wake tu bado. Yeah.
Najua vizuri niko na baby face, that is why ukiongea kwa microphone unatana unaniangalia. So ukimaintain kwa microphone utasikika vizuri, lakini ukiniangalia msikilizaji na mtazamaji anashindwa kukupata vizuri.
Kweli.
Utaongea ukiangalia Sharon, si ndio?
Baby face.
Okay.
Ama unaangalia tu hii kamera alafu maisha inasonga mbele.
Ama tafute sura ngumu moja.
Okay.
Pia wewe Pia wewe Sharon, angalia huko.
Usiangalie baby face. Nisiangalie.
Usiniangalie hata kidogo.
Sawa.
Mnacheza na hii sura yangu sana.
Ya watoto.
Yes. So mimi kule kwetu kama Masai nilikuwa naona mtu, kijana ya mtu akichukuliwa akienda kuchunga ng'ombe mahali, anapewa shilingi 300 kwa mwezi. Oh, ni kwa siku ama kwa mwezi?
Kwa mwezi.
3,000, shilingi 3,000 kwa mwezi. So wewe ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
300.
Kwa siku?
Na hiyo hata nilikuwa nimepangia kununua sare juu shati ilikuwa 150. Alafu kinyasa ilikuwa tuseme 100 ama 150.
150 hivi.
So ilikuwa inaisha tu hivyo. Alafu nilikuwa namuomba niongezee ya sukari nipelekee mama. Juu pesa itaisha.
Sasa unajua mwezi mzima ndio upate hiyo 3 3 ni 300.
100. Yeah, 300.
Kwa mwezi?
300.
Kwa mwezi?
Ama ni mimi nimekosea.
Hey.
Juu ilikuwa tu hiyo 300 bado.
3,000 ni nyingi. 3,000 ni nyingi.
Ni kweli. Nilikuwa nimekosea. Ilikuwanga 300. 300 kuchunga ng'ombe. End month unapewa.
Kweli.
Kuchunga ng'ombe ya mtu hazini
Na zinakukimbisha hizo ng'ombe.
Kuikatia nyasi, napier grass, kuipeleka kwa mto kunywa maji ama kuiletea pale, kukama asubuhi, kuimaintain.
Kukatia nyasi.
Veterinary akikuja, wewe ndio hapo unashikilia mguu kama inapiga mateke, wewe ndio ya kuchunga. Veterinary asipigwe mateke alafu
Na si ng'ombe moja.
300 per month. But ilikuwa kitambo kidogo.
Si sana.
Saizi I think wanachezea hiyo 4-5.
Sio sana. Ilikuwa 205.
205. Huyo anasema si sana. Usicheze na 205.
But Smarty.
Usicheze na 205 wewe. Kuna mtu hapa akisikia 205 anashtuka. Unaona watu wenye wako 20 years, 22 years sahi. Wanashtuka ukisema 205. Because they were young, they were nowhere to speak, even to talk.
Sure.
Unanipata?
Kweli.
So unaona hiyo kazi vile tunasema ni nyingi, na huyu kijana anapewa 300 pale. So turudi kwa Facebook page yetu ya Base Radio Sharon Kigunzu, alafu tusonge mbele tuone watu wanasema namna gani. Wanasemaje hapo?
Prophet Yusuf Obote anasema show some love, alafu Jamu Mwoki anasema niko. Sean Sachi anasema anatumia 1,000 transport kwani ni mwanamke. Oh, ni huyu anaambiwa. Unatoka tu mbio na gari unapishana na unatumia 1,000 aje. Silvanus Ndumbasi anasema nawafuatilia tu nikiwa Kangemi.
Asante.
Samilos Gichaza anasema toa miwani, sijui ni nani. Okay, ukajua tu ni wewe juu anakuanga nayo daily. Alafu Blessed Boss anasema mbona una post nudes kwa social media na shule zimefunguliwa? Sijui ni nani.
Nani huyo?
Okelo Steve anasema watching from Virginia. Sijui ni nani?
Asante sana. Zimeisha? Asante kabisa msikilizaji na mtazamaji wa Base Radio. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunajadiliana hili swala ndio tujue kama kuna shamba boy kule nje ameachwa nyumbani na simu smartphone na anaitazama, anasikiliza haya maongezi, aweze kupata maneno mawili matatu. Labda yeye ana kiburi pale kwenye ameajiriwa, labda pia yeye ameamua kumaintain tu kukaa vizuri, kuheshimu wadosi wake. Ni vipi hao wadosi inafaa wakae nao hao mashamba boys na ma house boys and so on. Mimi personally nimewahi fanya hiyo kazi huko Karen, nitakuwa nawahadithia kidogo kidogo ili tuone hili swala litatatulika namna gani. Aziz Wafula anasema niko hapa crush. Asante. Silvanus Lumbasi alikuwa amesha text. Kibe Arap Kinyanja anasema mi walahi na kukrashia mbaya sana na kurank manze utaniona kando mkale tosha. Asante. Unakrashiwa wewe Sharon, mkale akukimbize mbio ushangae.
Mkale.
Nixon Itenyo anasema niko ndani from Doha, thank you so much. Dishon Ngari anasema tuned from Maji Mazuri, natuma salamu kwa Tot Makoha na timu yote ya Vihiga United. Asante sana Dishon. Alafu kuna anarudia, amerudia, oh sorry Dishon, umerudia zote nne. Oh, ndio tusome. Brian Koech anasema niko ndani papa. Asante, thank you so much. Now, umesema ulikuwa unaomba akuongezee kidogo ndio pia uweze kutumia mama kitu kidogo, si ndio?
Kweli.
Na alikuwa anaitikia huyo mdozi wako, alikuwa anaitikia kukuongeza ama ilikuwa ni hivyo hivyo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata bosi mzuri juu ni Mkristo. So nilikuwa nikimueleza inaweza pungukiwa kiwango fulani ya pesa. Ananielewa. Yeah.
Hey, Sharon.
Yes.
Unajua ni vizuri sana kupata bosi Mkristo ama Muislamu. Jua anamjua Mungu atakutreat vizuri.
Kweli.
Wewe ulisikia wapi?
Lakini ukipatana na boss Mgengeton utapelekwa na mtaratara.
Si wote. Kuna boss wa Gengeton.
Boss Mgengeton, sio wa Gengeton, Mgengeton.
Okay, Mgengeton. Hao ni wale hawaendangi church.
Mgengeton. Ule mzee.
Na mimi naona hata wengi wao ndio wazuri sasa.
Ule mzee ule anakuambia kuja hapa tuvute shash tushikishe na hiyo ndio mshahara yako. So Sharon, wewe umewahi shuhudia shamba boy ama house boy na treatment yenye alikuwa anapewa, ulifurahishwa nayo ama hukufurahishwa nayo?
Yes. Okay, mimi most wenye nimeona naweza sema wengi sijafurahia kabisa. Yeah, sijafurahia kwa sababu shamba boy unaweza kuja kama umeambiwa ni specifically unaenda kuchunga maybe ng'ombe, kukata nyasi, kufanya 1 2 3, but then unapata ana overdo, anafanya kazi excess, but pesa ni the same tu. Unapata anafua, unaona zile kazi za nyumba ndani. Yeye ameitwa hapo kama shamba boy. Kuna shamba boy na kuna house boy, si ndio?
Yes.
Si shamba boy ana deal na hizo kuku, ng'ombe, nini nini. Sasa unapata, yeah, unapata yeye anafanya yote, anaosha nyumba, anaosha nguo, anachunga hizo ng'ombe, anakata hizo nyasi, but the same.
Yes, nje tu.
Analipwa tu the same. Kama ni hiyo 2K ni 2K. And actually smart pesa ya house boy haiongezekangi hivyo sana. Hata sijui at least house girl. Kwa sababu house girl unaona walitetewa au walikuwa wanaambiwa wanafaa kulipwa 10K. But unapata house boy iongezekangi.
House boy haiongezeki juu yeye anachunga tu nyumba Na ng'ombe.
Na ng'ombe.
So hata akidhulumu ng'ombe haiwezi kuwa shida. Lakini house girl inaongezeka because ana deal na mwanadamu. Labda hiyo ndio reason. Labda.
Akidhulumu.
So mimi personally vile nilishatoka nyumbani, nimeenda Limuru, nimemaliza shughuli huko, nimehangaika, alafu nikakuja Nairobi sasa, msikilizaji, nikaenda mahali panaitwa Karen. Hapo tu sitataja sana interior, muanze kufanya upelelezi huko. So nikaenda, hiyo ilikuwa job ya ushamba boy. Lakini sasa huyu ushamba boy ni mtu mwenye anapenda kazi. So bado nilipewa pia ya indoors.
Ya nyumba.
Ya ndani ya nyumba.
Pika.
Sana sana si kupika, but kuna hii floor zenye zimetengenezwa na mbao. So huwa zinafaa zinaoshwa kwanza na kemikali fulani, alafu kuna pia mafuta fulani inapakwa. Ni mbao fulani tu iko kwa floor, tiles za mbao.
Keka mbao.
So kuna kitu kama wax lazima upake, na before upake unaosha. Na ni floor kubwa na ni unapaka mpaka kwa milango, kwa madirisha, kila kona. So indoors nilikuwa nafanya hiyo shughuli na kupanguza kwa nyumba, vioo, nini ndani and so on. Nje ni hakukuwa na ng'ombe, kulikuwa na kuku. So nafuga na chunga hao kuku na hakikisha najua wanataga wapi, because kuku wengine walikuwa wanataga tu huko kwa viazi huko, taga kwa kichaka huko.
Unasanya mayai.
Nakusanya mayai naweka pamoja, hizo shughuli na trim boma. Unajua vile wana trimming huko ni Karen. Lazima utrim boma kama barber shop, kama baba.
Huyo wa nywele.
Naona baba vile ana trimming nywele ya mtu. Lazima boma ikae smart. Alafu pia mashini ile ya kufyeka, unafyeka, una levelize boma, unafanya landscaping and so on. But hiyo yote 5,000 nduguze. Unapewa 5,000 end month na ni hivyo. Sasa mimi sikuwa na shida na hiyo. I didn't have any problem with doing all those duties because ni mazoea yangu, mi nikikaa mahali nafanya mpaka naongezea kitu kingine extra. So sikuwa na problem sana. Problem yangu ilikuwa kulikuwa sasa na ndugu ya huyo bosi wangu. Mi nilikuwa na deal na bosi wa kike. So bro yake alikuwa anakujanga matime. Na mimi unajua kitambo nilikuwa nimechapa, nilikuwa tu mtu timamu, but nimechapa, mimi ni mshamba, sijui mbele wala nyuma.
Kitambo.
Eh.
Okay.
Sasa mimi ni mtu I thank God. So hizo enzi huyo brother ya mdosi anakuja ananipata. Alafu jioni mdosi akikuja kuna expressions fulani ananipa. Hazikuwa zinapendeza. Alafu tulikuwa tuna work na dem fulani sasa wa kuosha vyombo. So unajua mimi ni ya kupaint tu chini, kung'arisha kwa nyumba nini, kusaidiana. So kulikuwa na house girl sasa. Alikuwa mama hivi. So anakuja anaanza kunipea fitina fulani. So mimi nashindwa hii fitina inatokea wapi na inaenda wapi. Imagine mimi sijawahi tumia dawa yoyote ya kulevya tangu nizaliwe. I'm just a passive smoker. Unajua passive smoker?
Passive smoker.
Yes.
I don't.
Passive smoker ni someone who doesn't use any drug ama hiyo tuseme sigara ama bangi hatumii, but yeye huconsume tu moshi yenye inapita.
Mtu akivuta, yeah.
Mtu akivuta. Yes, acha ni explain hivyo lugha safi. So kumbe mdosi anaambiwa mimi navutanga bangi na nakunywanga pombe. Wakikuja kwa boma wanapatanga nimelewa.
Oh.
So nilikuwa najiuliza mi hulewa saa ngapi?
Ama ujuangi ukilewa.
Ama sijuangi nikilewa. Ama nani uniletea pombe? Unanipata?
Maybe unakunywanga na ushikanishi.
Manze. Imagine hiyo kitu ndio ilinifuta kazi.
Ya pombe, sigara. Boss hakuwa anakunywa, right?
Hakuwa anakunywa.
Okay. So akipewa fitina unakunywa, anaona ni kama hapana, siwezi deal na msee anakunywa na mimi sikunywi. But I'm sure angekuwa anakunywa hata ingekuwa big deal. Angekuwa anakunywa, angekujudge. Trust me.
So kwa nini watu huwekelea tu mtu mambo kwa kuangalia?
Sijui huwezi. Oh, as in akikuangalia tu hivi anaona ni kama unakunywa.
Unakunywanga, unalewanga, we ni mwasherati.
Sijui smart. Sijui. Lakini hata mimi niko sure hiyo time maybe ningekuona ningesema unavutanga. Yeah.
Juu unapatana na mtu ni mshamba amechapa.
Okay, Hata kama ningekuwa sijakaa na wewe kwa hii studio. Mimi I'll be like, huyu mzee anavuta hata bangi. Anakaa tu.
Serious. Na vile pia watu husema kule nje, yani wanaangalianga hii
Wanaangalia hiyo, Huyu mzee anavuta.
macho.
Sasa unajua mimi hukuwa poa, hata nikivisit daktari ananiangalianga tu macho, anajua ah, huyu ako sawa. Because macho iko red inamaanisha niko na damu. Ikigeuka white ndio ana feel Smart Joker we mwenye naona kwa TV anakuwa na macho ya bangi. Huyu ako na maji ya nini ya maziwa, ako pabaya. Unaona? Kitu kaa hicho. So houseboy anafaa kuwe tu houseboy. Alafu shamba boy akuwe shamba boy. So wewe inafaa tu ukae tayari kuajiri watu wawili wanaume.
Ama kama unataka kuajiri mmoja afanye yote, kuwa na pesa mzuri basi.
Yes. Ama uajiri house girl na shamba boy. Shamba boy ni wa vitu za nje, house girl ni wa vitu za ndani. Hivyo tu, full stop.
Usisumbue watu. Okay.
Kuna house boys huko nje wako na noma mpaka wako kwa hiyo hali ya kuosha nguo za wadosi mpaka wanaosha na za ndani. Did you know that?
Wow.
Wako. Lakini sasa kusema ndio shida. Utaambia mdosi, utamkataza aje? Ni pesa bwana, nyumbani. Nyumbani watu wanakutegemea. So we ulifanya muda gani hiyo kazi yako ya kuchunga ng'ombe ndio ukamaliza ukaenda shule? Because umesema ulienda kule because unataka kutafuta kitu kinaitwa pesa ya kununua sare, yani uniform ya shule. Na ndio upate 300 ni mwezi mzima na bado we ni mwanafunzi. So unafanya kuchunga ng'ombe ama unaenda shule ama unafanya aje?
Kulikuwa hiyo kipindi sasa wamefunga shule, so wakifunga shule kitu kama mwezi mmoja na mawiki hivi. So nachukua hiyo mwezi ndio naenda kuchunga ng'ombe. So alikuwa ananikubali kila nikifunga shule nikujange.
Oh, unafunga shule unaenda. Alafu unanunua sare, na sare moja hizo enzi ulikuwa una survive tu.
Kabisa.
Mwaka mzima hata Hata mwaka ingine tena.
Sare ilikuwa inaenda mwaka mzima. Ndio sasa Inategemea na venye Unaitumia.
Unaitunza. Hata labda hiyo sare bado ndio ilikuwa sare ya kukalia nyumbani.
Si nakwambia mimi kwanza hata kuvaa viatu ya shule nilivalia class 8. Viatu.
I think same tu na mimi bado. Sharon Kigunzu, we ulivaa viatu lini?
Tangia nikuwe nursery we.
We.
Nataka nikulwe na dudu. Nyi mnanishtua. Yaani pia umepiga tu life kama Smarty hapa.
Huyu vile amesema 205. Ai, respect bwana bro. Hii ni fossil.
Mumekanyaga hii maisha.
Kama 205.
Alikuwa anafanya kazi.
Kama Sasa hiyo ilikuwa class?
Mimi hata sikuwa najijua.
Class 5.
Class 5.
205.
205. 205 nilikuwa wapi? Nilikuwa form 2 ama form 3.
205 nilikuwa wapi? Nilikuwa form 3.
Wewe.
Ai, mimi mzee.
Nyinyi watu wa 1993 nyinyi.
Mimi ni mzee. Chris Amos anasema mimi nimewahi fanya kazi ya shamba boy, but kitu ilikuwa inaniudhi, huyo mama hafanyi kitu yoyote. Imagine mpaka kupika ni mimi. Siku moja aliniita bedroom yake nikapata ako uchi wa mnyama. Ile mbio nilitoka hapo na alikuwa mzee amekunjana.
We.
So unatoroka nini? Unatoroka nini Smarty? Mbona unakimbia ukivunjika? Si unaangalia kitu umeitiwa? Hey.
Na si aliangalia akaona kunjana.
We ngoja usikie anasema ni nini unatoka mbio. Kwani anataka kuchapa?
Si hajawahi ona.
Uchi hawezi kuchapa. Hajawahi ona ni? Mtu
Hajawahi ona maajabu kama hayo.
Christmas alikuwa anakimbia towards. Si anatoroka, anakimbilia.
He ran away.
Towards.
Christmas.
Lakini Christmas naye vitu ameona kwa hii maisha ni mingi. Mganga, bibi akupeleke kwa mganga.
Eh?
Ameona vitu mingi.
Endelea.
Silvanus Lumbasi anasema nafuatilia nikiwa Kangemi. Alafu Smart James anasema niko tuning. Thank you so much for tuning. Turudi kwa page ya The Prophet Comedy.
Yes.
Ati niliona mahali house girl kukula ni baada ya familia kula. The remaining from the table, I didn't like it and I will not treat any human being like that. So talking about, anasema aliona mahali house girl kukula ni baada ya familia kula.
Ati?
The remaining from the table, as in anakula mabaki au as in mnakula mkishamaliza yenye imebaki ndio mnamuitia. I didn't like it and I will not treat any human being like that. And so we are talking about houseboys. So kuna houseboys pia wanakula after familia imeshakula.
Yes.
But you know, Smarty, most of these houseboys and house girls si wanafanya almost the same. Sasa ni yeye anapika and you expect nyinyi mkule mmalize ndio muite akule.
Imagine.
So ni una treat mtu aje? Plus unampea mabaki.
Imagine. Mi nasemanga nikipikia mtu huo wakati naonja ndio nakula.
Unaonja as in
Unaona hiyo testing, hata I'm testing whether chumvi imefika.
nyama moja kama imeiva.
Nachukua vipande zangu 12 naweka kwa sufuria, nakata ugali slice na kula.
Sasa umemaliza. Smarty, vipande 12 si umemaliza?
Ndio tukienda kwa meza ukiuliza ukuli, nisema ah, mi nilionjea kwa meko. Full stop. Naona hapa kwa page ya The Smart Joker, Robert Miheso Mamisu anasema matunda mtoni lock. Asante kabisa. Chris Juma anasema Ngong Massive niko locked. Alafu Robert Miheso hapo anasema sura yako husema mengi kama Smart Joker anakaa mtu wa bangi.
Exactly. And that is what I was saying.
Yeah.
Kama singekuwa nimekaa na Smarty hapa, Smarty najua hata pombe huwezi nusa. Najua hata huwezi taka karibia mlevi, lakini before nikuje hapa nikuwe karibu na wewe, nilikuwa najua huyu msee anachafua. Kuchafua anachafua kila kitu. Hakuna kitu hatumii.
But do you know what? Hata unajipata kwa hii hali yangu hii. The facial the nini, the look of face yangu. Unapata watu wa aina yangu wamefungwa jela
kwa makosa hajafanya.
Hajafanya.
But hiyo mtu akisema umeshikwa na bangi hapo nje, aki I'm sure 80% they'll be like tulijua anakuanga nayo.
Dunia mzima.
Sasa ni sisi tu wenye tuko karibu na wewe ndio tutakuwa tunalia.
Mimi nimewahi shikwa na mapolisi kitambo tu, kitambo kabisa, lakini sasa walikuwa na zao bangi zao GSU, Kuna bangi zao kwa mifuko.
Bangi.
Sisi tumebeba mabag za kanzu, tumetoka church. Mama wametuacha, so sisi tuko nyuma tunawafuata na baiskeli, wakatushika. Kutushika, tukaambiwa fungueni hapo ndani, wakafungua. Kufungua kumaliza, kasema "Tokeni hapa mwende kabisa, na msisimame mngoje nyuma, ma tuchukue hii tuwaweke kwa mfuko, alafu tuweke ndani."
Bangi.
So ameshikia bangi kwa mkono, tutawekea hii. Alafu hivyo na ndio tulihepanga hivyo, I think juu ya kanzu. Mungu alikuwa nasi.
Ulikuwa na kanzu?
Tulikuwa tumebeba kanzu ya baba kwa bag na mama. So vile walituambia fungua, kauliza hii ni nini, tukaambia hii ni kanzu, tunatoka kwa kanisa kuabudu Simba wa Yuda.
Simba wa
Kasikia Simba wa Yuda, kasema wana deal na wanyama hao.
Waende.
Acha tusisumbuane nao. Watu wanasemaje hapo kwa Base Radio?
Venus Msafiri anasema ukute that mother of the house anakutaka. Christopher Kevin anasema niko looking from Huruma Amtofa. Alafu Venus anasema watching from Tanzania. Alafu ni Edu niko locked in nikiwa Narok. Edward Mheshimiwa sijui. Watching from Achasho iko late Irene Mwikali.
Asante.
Imedai.
Nick Nicole anasema count me in. Alafu Kevin Momanyi anasema house stroke shamba wapendwe kama watu wa familia na wasitengwe. Provide them with essential basic needs always, ndio wapate morale na walipwe on time bwana. Yes, ni muhimu sana. Alafu unaona ndio mimi nalianga sana hii dunia imekuwa kigeugeu kwa mwanaume. You see hizo proceedings zenye zili happen kuhusiana na house girl mwenye alipeleka mdosi wake kotini. Tulikuwa tunasoma hapo hiyo article kwa Standard yenye ilichapishwa 2020 sijui mwezi wa 5. Unapata ni house girl. Hiyo ruling imefanywa kwa house girl na wamesema asilipwe chini ya 10K. House girl. Lakini house boy ulimsikia mahali?
Hapana.
Ama kuna gazeti yoyote mahali yenye imeongelea house boy?
I think Smart ni because si unajua house girl ni wengi than house Ni wengi.
Wengi aje? We unajua ma house boys wenye wako huko nje?
Nairobi peke yake Nairobi peke yake walikuwa wanasema ni over 1 million house girls. Over.
Na ma house boys?
Sasa Nairobi, okay, sijui, but maybe huko ushago ushago. Huku Nairobi kwenyewe sijaona.
Ushago, we, kwanza Nairobi house boys ni wengi, we nakwambia.
Okay.
Wengi sana kwa hizi nyumba huku Karen huku.
Huko.
House girl peke yake hawezi manage hizo nyumba.
So tuseme wako wote.
Hey, they have house boys hata kama wawili watatu kwa boma. Unapata mtu ako na eka karibu 10 Karen. Ng'ombe ziko huko, nguruwe, kuku, kondoo. Nadhani house boy mmoja ataweza? Ni wengi. Sisi wanaume unajua, hata statistics zikikuja zitasema tu wanawake house girls ni wengi 1 million Nairobi. Lakini hakuna siku utasikia ati wanaume house boys ni wengi.
Okay.
Because yani tumetelekezwa, tumerushwa tu kwa ukuta, yani sisi tumewekwa kwa hali ya sisi wenyewe tunajisurvivia, unaona? So ruling zingine zifanywe, ama hata si lazima houseboy apeleke suala fulani kotini ndio ipitishwe. Ni tu kwa kisheria hizi vitu zipitishwe. Ikuwe tu ni kwamba houseboy apewe hii heshima na hii na hii na hii na hii. Na akuwe na mahali pa kuripoti. I remember there is someone who was a neighbor there. Alikuwa houseboy pia. Alikuja akaniambia, "Smart Joker, by the way, unajuanga kitu kinaitwa union?" Kamuuliza union ni nini, because mi ni mshamba. Zile kuna hizi union zenye watu huenda kujiregister. Ndio ijulikane unafanya kazi gani, na in case ukuwe na malilio fulani, you go back to them, then wanakurepresent in one way or another. In case uende kotini ama ukuwe na malilio fulani, unawatumia hayo malilio, alafu wanakusaidia, I think so. So vile aliniambia hivyo, sijui mimi na mimi nilifanya aje, nikaropokwa. Ropokea huyo house girl. Akachunia mumama. Si ndio sasa attitude ina change? Attitude ina change kabisa, yani kukiingiwa ni noma. Na saa hizo unafanya shughuli zenye hata sio zako. Kulingana na kule kwetu na enzi za kitambo, unachuna mboga, unadondoa, unapika. Very dangerous. So, Hussey Lee,
Yeah.
hiyo shughuli yako ya 205 ulifanya for how long?
Sikuchukua muda mrefu sana. Juu nilikuwa class 5. So, venye nilifika, nilimaliza shule nikaisha hivyo ya msingi.
Oh.
Yeah.
Na ukaendelea na masomo ama ulisalia tu hapo kama mimi?
Niliendelea mpaka form 4. Hapo ndio nilimalizia, lakini tumekuwa na changamoto ya school fees. Nilimalizia form 4.
Ulimalizia form 4. Sawa, ukaendeleza kisomo kidogo?
Sikuendelea tena. Ya sababu ya upungufu ya karo.
So ukaamua kuingia kwa ulingo wa usanii sasa, kuimba.
Nimekuwa nikiimba tangu 2005. Yeah.
Wimbo wako wa kwanza?
Nyingi, hata sikumbuki, zimesahaulika.
Hukuwa unaandika mahali?
Sasa siku hiyo ilikuwa unatumia ile inaitwa gramming power. Lakini pia kulikuwa na daftari, ilikuwa na kitabu yangu. Nilikuwa naandika pale. Hata sijui nilipotelea wapi.
Ile cramming power, yaani una cram.
Ilikuwa na cram nyimbo. Nilikuwa na nyimbo kama hata 10 kwa kichwa.
Oh, sawa. Kwa hizo enzi ni msanii yupi mwenye ulikuwa unatambua unasema, "Aki huyu naweza imba kama yeye"?
Hiyo kipindi ilikuwa Alikiba na Mr. Nice.
Fagilia, fagilia.
Sana. Yeah, Mr. Nice alikuwa anachezwa.
Alikuwa anakunice.
Sana.
Alikuwa anamfagia.
Alikuwa anamfagilia.
Nilikuwa nanifagilia.
Ai, yenyewe Mr. Nice.
Hadi nimeikumbuka. Unajua venye amesema tu Mr. Nice. Venye umesema tu fagilia, hata mimi nilikuwa nataka kusema hivyo. Ndio niyo ndo nakumbuka tu. Fagilia wote.
Ako na hit mob.
Huyo mzee. Mimi nakwambia vitu huja na vinaenda, na vikienda inafaa vinakuacha unaishi kama wa legend, si ndio? Legendary life ni supu, ni tamu sana. Kulingana na vile unajimudu na vile unajicontrol ukiwa umerise. Si unajua Mr. Nice vile alirise, akajinice, pia wewe ukajinice. Alafu hiyo time sasa ya ucelebrity wa kuwaka moto ikaisha. Sasa ni legend mwingine mnoma sana.
Kweli.
Huyo hata unaweza mualika saa hii kama unajua thamana ya usanii, unaweza mualika umulipe tu milioni 1 akuje tu kukaa kwa event yako because of what he did.
Kukaa tu. Kweli.
Watu wanakulia hizo vitu saa hii. So asante sana Sharon.
Yes.
Ehe. Nairobi wewe ukiestimate shamba boy inafaa alipwe pesa ngapi?
I will say ita depend na si ni ng'ombe, shamba, nini nini. So ita depend na hiyo size.
Hata sio necessarily ng'ombe.
Nyumba.
Ni boma tu, house boy.
Boma.
Yaani nje.
In general. Hapo nje cleaning nini nini. Not less than 10, but actually 10 hata ni kidogo. Kwa sababu unajua ni msichana wako almost 24/7. Wewe unaweza enda kwa ofisi ukae 3 hours, alafu rudi kwa nyumba urelax. Yeye bado tu ako hapo nje. Juu anakimbishana, inafika time ya kukama, akimbishane time ya kuku, aoshe nyumba ya kuku, afanye nini za ng'ombe. So ukimpatia 15 16 si mbaya. But isikuwe less than 10K.
Na sasa Na sasa ujue mtu kama huyo ako na ka servant quarter pale ka SQ. Ashapewa. Yeye hukula hapo, hufanya kila kitu hapo.
It doesn't matter. Alipwe tu. Alipwe tu 15. Hata kama anakula hapo, analala hapo. Unajua Nairobi kuna watu wanajua kuvurutia watoto wa watu chini kabisa. Mpaka saa zingine unashangaa na angekuwa ni yeye. Juu unakuta maybe yeye penye anafanya kazi anakula around 150K. Alafu anakuja kupatia shamba boy 5K. Ai. Yaani ufeel kabisa kama unakosea hata Mungu mwenyewe. Na unatoa tu 5 unampatia na haizi lalamika. Juu unajua si nilikwambia Smarty, akilalamika kuna wavulana wanafanya exam. Wanaanza this month exam. Ukilalamika kuna mwenye ako desperate hata anataka kazi ya 3K. Atachukuliwa, wewe utatolewa. Na ndivyo utakosa kazi. So huwezi lalamika. But kule msee ana reason na anafikiria tu na ni a normal human being, ana feel venye ule msee anaweza feel, at least amlipe tu pesa anaona itamsaidia. Kwa sababu saizi ukipatiwa 5K alafu wavulana wetu wa siku hizi wengi wako na watoto na si mmoja ama wawili. Kuna wenye wako na baby mama hadi watatu. So ukimpatia 5K hiyo anagawa aje for real? Anagawa aje?
Alafu Hussey Lee, kuna shabiki wetu hapo Sugu anaitwa Chris Mwasi amesema aliitwa kwa rumu fulani.
Yeah.
Vile aliitwa hapo akaenda akapatana na maajabu alafu akatoroka. In case ukue wewe sasa valia kwa hicho kiatu uingie. Hata labda sasa si mumama mwenye amekuajiri tu ni kasharon kigunzu fulani tu ka light skin kazuri kametengenezwa.
Hata msichana tu.
Alafu uingie pale.
Unakuja tu.
Unaweza
Cooperate.
unaweza toroka.
Kwanza umeitwa.
Umeitwa, huyo ni boss wako amekucommand kwanza.
Kuja hapa.
Sasa unajua hapo inategemea na uamuzi wa kila mtu. Lakini upande yangu mimi ningefanya venye huyo shabiki wangu amesema.
Unakimbia. Towards ama unatoroka?
Juu ni kitu ambayo hatukuwa tume agree. Lakini pia ni ghafla. So mambo ya mapenzi hupangwa, si tu kukimbilia hivyo. Of course ndamwacha.
So unamaanisha akipanga na we mambo ya mapenzi, mambo itakuwa sawa. Asikushutue hivyo.
Mapenzi unajua ni kitu ni professional. Si ati mnarukiana tu hivyo.
Hadi ni professional.
Lazima kwanza mtongozane, muongeleshane, mdate, alafu sasa ndio uko tayari. Lakini ya ghafla huyo ni kama anakutarget.
And you are thinking
Yeah, anakutarget aone kama unaweza changamka.
Anakubaka. Hiyo ni kubaka sasa. Sio kutarget.
Anakubaka.
Tumia maneno mazuri wakati ufaao.
Ni kubaka. Lakini sasa ndio nakwambia mapenzi ni kitu inapangwa kwanza, pole pole tu mambo yanakuwa fresh.
Ulisomea wapi wewe?
Sharon,
Unapanga nini Smart? Ni nini unapanga? Ati professional. Hakuna professional hapo.
Mapenzi ni hisia.
Ni kitu tu na cooperate, kama umeitwa umeitwa. Sawa? Unatoroka nini? Na wewe ni mwanaume.
Ndio nimesema inategemea na uamuzi wa kila mtu.
Lakini usiliacha kutudanganya.
Kweli.
Hakuna kitu inategemea, utakimbia penye iko.
Kuna mtu kule nje hata I think asha comment asema mimi nitoroke, mimi ni mama.
Why you lying? Aje, nitoroka.
Ai.
Ati nikunywe maji mimi ni mama.
Lakini Smart, Smart, unajua hata Christmas hakutoroka.
Sio utaka ukauke, eh?
Na kama alitoroka, ni venye huyu msee alikuwa amezeeka, venye anasema kukunjana. But I'm sure upate msee ni straight hapo like hata akili fikiri. Badala ukimbie uende kwa mlango utoke nje unakimbia penye yako.
Hata paka mzee ukunywa maziwa.
Don't lie.
Uamuzi wa kila mtu ni tofauti.
Shout.
Ah, Christmas paka mzee ukunywa maziwa. Wewe umekataa kupea paka mzee maziwa.
Ah, Smarty. King Boychel anasema, nani alisema mademu wazaliwe wengi? Gotea huyo msanii sana atupigie ka freestyle hapo. Oyole tuko dakas mbaya.
Kabisa, asante sana watu wa Oyole, watu wa Oyole wanasema chapa freestyle. Hebu tuchape kitu.
Mi sio mtoto wa gavana wala runda miguu sijawahi kanyaga. Kwa Mola nasali sana ndo nipate napigania. Ya nini ning'ang'anie hunipendi? Ya nini nipiganie unipendi? Don't waste my time, oh oh oh. Don't waste my time, oh no no no. Don't waste my time.
Huyo ni nani unaambia hivyo? Mtu wa Oyole.
Okay, mwimbaji akiimba amaanisha anaimbia hicho. Hiyo ni maneno unaona kwa jamii. Mimi mwenyewe sijawahi wastiwa time, lakini kuna wengine pengine wamewestiwa. So ni wimbo ya jamii.
So unawakilisha mtu fulani.
Mtu fulani mwenzangu pengine anapitia hivyo.
Asante sana. Niliona comments za huo wimbo kwa YouTube. Si uko YouTube?
Yeah.
Niliona comments under huo muziki, watu wanakuencourage sana.
Nashukuru.
Wanakuambia shikilia hapo, endelea kufanya muziki kama huo.
Nashukuru.
Ukipata comments kama hizo, si unasikianga tu utamu.
Na ni unajua mashabiki akikucomment hivyo ni kama amekusupport kiukweli. Nafurahi. Kautamu.
Asante kabisa. Alafu nimeona uko na following nzuri sana.
Nashukuru.
Na future yako ya YouTube ni kubwa sana.
Nashukuru.
Umenipata?
Kweli.
So shikilia tu hapo na uzidi kupost.
Asante.
Niliona hata wewe unacheza game nyingine nzuri sana ya you don't rely on music alone, eh? Kupost unafanya some short skits, fanya tu vitu hapo unarusha, unachapa freestyle unarusha. Na YouTube is all about consistency. Hiyo tu ndio tu methodology ya kuwin YouTube, unaona? So shikilia hapo, endelea kufanya mob kabisa, si ndio?
Nasikia.
Asante sana Sharon.
Yes.
Sharon Kigunzu.
Unajua Smarty?
Yes.
Nimesikia huyo akisema hajai wastiwa time. I'm like, guy, kwani huyu ako Kenya gani? Kwani how old are you? Ai, wewe bana, wewe ni mtoto. Wewe hujai kuwastia time?
Sawa.
Hapana.
Na umesema 205
Sijashughulika na mahusiano sana sana.
Hussein. Ongea na huyo kijana umwambie uko how old.
Niambie. Unajua nashtuka ukiniambia eti hujai wastiwa time. Huku nje watu tumetandikwa na hizo vitu, character development paka
Inategemea. Inategemea na venye umejiweka.
Kujiweka zi. Wewe hutaki relationship sana sana.
Unajua, Mimi nimeweka maisha yangu sana asilimia 99 huko kwa muziki. So siko sana kwa mapenzi. So
Ah, wewe ni mvulana. Oh, stop lying.
Okay, si ati sijawahi kuwa na mpenzi. Lakini Mpenzi.
Wapenzi. Wapenzi.
Lakini ukinisumbua sasa sitasumbuana na wewe.
Unatoka unaenda.
Wewe unakanyaga tu kubwa kubwa.
Kama sasa niko single na naendelea vizuri.
Sasa uko single.
Na una enjoy.
Kabisa.
Na una enjoy. Uko sure una enjoy?
Mwenyezi Mungu analinda zaidi.
Unataka kupendwa bro.
I like it. Unaweza tuma salamu kwa girlfriend wako saa hii.
Sasa amesema uko single, mwingine anasema.
Nyamaza Sharon. Nyamaza.
Unaweza tuma salamu kwa girlfriend wako wa sasa hivi.
Mtaji.
Girlfriends niko nao wengi. Lakini sina mpenzi lover.
Hauna mpenzi.
Girlfriends wengi, mashabiki wangu.
Hata hakuna Kenya unakaangalia unafanya buje buje.
Huyu shabiki nitageuza.
Wako warembo, kwanza wa Kenya ni warembo zaidi. Wengi. Lakini sasa inajua inategemea kipindi fulani unang'ang'ania kitu fulani.
Lakini Wesley,
ndio uunde foundation mzuri ya familia yako. Na hata huyo mwenye atakuja. Ukisikia mambo ya nywele nini nini, hata pesa iko.
Oh, nice. I like it. Huyu ni jamaa anajipanga pole pole.
Hataki aitishwe thao azime simu.
Na hiyo si mzuri. Unajua mi kwanza kwa mpenzi wangu lazima nikutreat vizuri. Lazima nikusuke nywele. Hiyo vitu ni responsibility yangu, ukae smart. Kama sina, niko na ya muziki. Sitashughulika sana. So ndio.
Wewe unashtua watu huko ndani.
Ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli.
Wewe umeshtuka.
Ai, like kana, eh?
So lakini kama kuna mwenye atatokezea, mwenye atakupenda hivyo, anajua pengine ukimsaidia sawa, mtaendana sawa, huyo sasa anakuelewa.
So Sharon Kiguzu umeshtuka, unasema before ukate nyanya, vitunguu na nini, lazima kisu kinolewe. Tena mara kwa mara, si ndio?
Okay.
Huh?
Unajua Smarty, wewe unakuanga una overthink. Mimi sitaki maneno
zako. Kuna vile umeongea mimi nikajua wewe ni mwanamke, unafanya kazi ya nyumba. Na huwezi kata mboga Na kisu iko blunt.
kama hujanoa kisu. Hauwezi enda exam kama huja prepare.
Imagine.
Lazima rehearse. So stop lying. Stop lying. Sawa.
Hussey Lee, wanasema fanya revision. Fanya revision, tafuta past papers.
Hata ule mwenye unangoja ule. Sasa anafanya revision daily. Wewe umekaa tu hapa, sitaki revision.
Akupate wewe amefanya revision.
Wewe hujafanya.
Alafu wewe hujafanya.
Utaachwa.
Si utatoroka kama Christmas.
Nimekwambia.
Haki mmemlemea. Huyu ni kijana mpole.
Mtulivu.
Huyu kijana ni ako single na hataki kudate. Amesema hata. Si umesema hutaki?
Si ati
hata ufeel, si ndio?
By the way, wewe, Sharon, wewe, najua pia wewe uko single, wacha kusumbua mtu hewani.
Si ati sitaki, ningependa sana, lakini
Wacha tutoke live kwanza. Asante sana. Tusome some hapo text, twende pale Base Radio, alafu tusome, but naanzia hapa kwa Smart Joker. Kazi nzuri Utawala. Asante kabisa Margaret Masa. Alafu kuna Madebe Mcheshi anasema mimi siwezi toroka. Kevian Skiv, asante sana, anasema very impressive. Early salary payments for them and feed them well for them to be energetic as they can work well. Msalimie Sharon, nimeona kipuli kwa pua.
Okay. Ni watu wa
Kipuli. Alafu kwa shingo Hakuna kitu.
hakuna kitu.
Lakini kiunoni Sijui, eh?
iko.
Umesema iko?
Iko.
Nini hiyo?
Hiyo yenye unajua tu. Wewe ulikuwa unasema kwa kiuno nini iko?
Mimi nilikuwa na dem fulani alikuwa na nyororo kwa kiuno. Nyororo. Nyororo ya gold. Ai. Nikajua huyu ni mchimba migodi huyu. Huyu ni gold digger huyu. Ai.
Ametoa wapi gold?
Yee! Wacha tu. Alafu kuna Mark To anasema eti watu wanafanana na wewe wako wapi?
Jela.
Hakuna. Wako jela, wako Kamiti.
kwa makosa
Na wamefungwa na hakuna kitu walifanya hii dunia. Alafu Ezra Moranga anasema, Ezra Moranga Kirinyaga, niko ndani kabisa, keep it rolling. Thank you so much Madebe Mcheshi, thank you so much. I think the best way ni kumfanyia shopping akienda kwao, then kumpa off at least once per week. Thank you so much kwa hayo maoni mazuri sana. Alafu Jamila Masita anasema Smarty, nowadays kuna CCTV, huwezi onja utamulikwa. Oh. So Chris Mwas alijua hapa kuna CCTV.
Yakatoroka.
Kasema wacha nitoroke.
Si ati alitoroka juu alitaka kutoroka.
Wacha nifunge virago zangu niende. Wacha nihame. Kevin Momanyi anasema, oh, nilikuwa nimesoma comment yake. Huko kwako kunasema aje?
Nawapata Mbinga Vuruma anasema Livinus Miliga. Alafu bado anasema nawapata, okay, amerudia. Kila kitu around me sio mtu. Huyo ni Hezron Wambulua. Kila kitu around yeye sio mtu. Matthew Matunduru anasema watching and getting you clear from Washington DC. Christopher Kevin anasema niko locked in from Huruma Antopa.
Asante sana. Alafu kuna hapa mwingine anasema ni Paul Glado. Anasema nataka huyo Sharon. Sharon jitokeze. Alafu kuna Vini Mark Adenyo anasema I love the show, thank you so much. Alafu Madebe Mcheshi amesema mimi siwezi toroka. Oh, nilikuwa nishasoma hiyo. Ehe, kwa Prophet Comedy kunasema
Chris Amos anasema 205 bado nilikuwa nafanya shamba boy. Sasa mama alikuwa na ugonjwa wa kuanguka, siku moja akaanguka. Sasa akiamka aliniuliza kama ni mimi nimemvalisha panti.
Hebu rudia.
25 bado nilikuwa nafanya shamba boy. Sasa mama alikuwa na ugonjwa wa kuanguka. Siku moja akaanguka, vile aliamka akaniuliza kama ni mimi nimemvalisha panti. Ni Christmas. Ake Christmas vitu ameona kwa hii dunia. Ni hata I'm dead.
Hatucheki ugonjwa, tunacheka hiyo swali.
Ni hata nacheka yote.
Na ni huyo huyo tu mwenye alikimbia huko akapata.
Akuji. Amekunjana.
Kwanza huko unasema na bado umemwangalia.
Kuna CCTV. Hutaki kuona. Umekataa.
Stop. No. Sasa tutakuwa tunarudi pale kwa application yetu tuweze kusikiliza huyu msanii anasema nini na nyimbo zake zinaongea namna gani. Asante sana Sharon Kigunzu.
Yes, please.
Nakupa dakika mbili.
Mbili.
Mbili, ongea kwa utaratibu kuhusu boy child, ndio hao wenye wanakukrashia wajue wewe ni woman material, sio wife material.
Tatu. Pole pole. Okay.
Yes.
Sasa mimi nitawaambia aje wale wadosi wenye wako na house boys na wako na house girls, tafadhali tafadhali wachunge tu kama watu wengine normal. They are normal human being, they have feelings, wako na kila kitu yenye wewe uko nayo. Venye wewe tu una feel, hata wewe sometimes you feel hivyo. Alafu sasa tunatoka live on Facebook. Kama huja download application ya Base Radio, do that. Meanwhile, Hussey Hussey is in the building.
Yeah.
Unaweza enda pale YouTube ukamsearch ukamsikiza fiti. Yeah, alafu ni Friday Smarty.
Yes.
Umesema aje DJ yako in the building. Na Hussey kweli.
Kupati party party.
Party party.
Yes.
Hussey.
Yes.
Utaambia watu aje wakufuate before tuende kwa app yetu.
Nitasema tu kwa mafans wangu, bila nyinyi na Mwenyezi Mungu mimi siwezi. Ni nyinyi na Mwenyezi Mungu. So naomba kwa heshima na taadhima, endeni tu pale kwa YouTube channel yangu, msubscribe. Lakini pia mnifollow kwa Instagram, TikTok, kila mahali. Nyimbo zangu ziko kwa platform zote kama Spotify, Boomplay. Unaweza enda pale udownload, usikie ni free. Lakini pia unaweza weka song yangu as your own skiza. Hizo ndio naweza omba kabisa.
Jina ya YouTube?
Hussey Lee. Husseylee.
Asante sana. Niliona hata kwa zile comments kuna pastor fulani hata alini inbox.
Okay.
Unamjua? Uko na mashabiki wazuri. Pastor akishakushika hivi, hata bibi atakutafutia.
Lakini Smarty.
Yeah? Pastor, very supportive. We unanga rafiki mpasta wewe.
Takutafutia. Hey, mimi they come they run.
Mpaka mimi aliniambia Smart Joker, shikilie huyu kijana na ule mwingine Damian Sanya na Hussey Lee, washikilie mkono kabisa na wasitoke nje kabisa.
Hey. Sanya.
Washike line kabisa.
By the way, Hussey, unakunywanga pombe?
Mimi nimelelewa katika familia ya Kikristo.
Oh, juu hata Damian akunywangi. Ndio maana mnatembea pamoja.
Na tunatoka tena maeneo moja.
Hatuwezi waharibu, nilikuwa nauliza tu.
Kutoka maeneo moja. So ni mambo ya Mungu kukutana naye.
Oh, sawa.
Sharon, Sharon, napenda vile wewe uuliza maswali.
Tuwezi waharibu.
Unaulizanga swali ukiwa kwa forehead ya mtu mwenyewe hivi. Unakunywanga pombe? Sawa, asante sana msikilizaji wa Base Radio. God bless you so much. Mungu akubariki kwa chochote chenye unafanya. Mungu akuzidishie zaidi. Kama ni promotion upewe wakati utakapofika, na kama ni mtoto upewe wakati utakapofika, yani after 9 months. Na kama ni shamba umepanda umepalilia, basi mimea uvune wakati unaofaa. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Turudi pale kwa application yetu ya Base Radio. Thank you so much.